Kwa ina maana tunamsapoti Mama Samia kwa kile kitu ambacho kwamba amesema kwamba sisi wa Tanzania tukifanye. Sisi wametupa Al Ahly, lakini wajua Al Ahly ni mbovu. Al Ahly ni mbovu.
Nye amewapa nani Al Ahly?
Hebu ngoja. Mdasili. Simu inaita. Inaita sasa hivi ipo kwa Mkapa inaita hapa sasa ndio tutakuja kumwangalia Onana anavyofanya jambo. Na imani kwamba kesho yani lazima itakuwa. Leo tunaanza kwanza, leo Tanzania inaanza leo, Tanzania inamalizika kesho. Leo ni Ijumaa Kuu, kesho Jumamosi Kuu. Kwa hiyo Ijumaa Kuu inabidi itoke na matokeo mazuri. Sawa.
Leo Ijumaa Kuu, kesho mkesha.
Kesho mkesha. Kwa hiyo sasa kesho hatulali. Baada ya ushindi hatulali. Najua tu kabisa, najua Mdasili haina shida. Haya, poa poa baadaye. Kwa hapa nilikuwa ngoja kwanza nilikuwa naongea na Mdasili.
Ngoja nimsaidie kitu kimoja huyu bwana.
Kwa amesema alikuwa kwa ina maana leo hii Simba.
Wananchi wote mko Simba.
Na imani kwamba Kiwale alikuwa hajanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa.
Nimesema mimi nimeanza kutaja simu ikaita ya Mdasili kwamba nimesema tumepewa Al Ahly. Nilikuwa ndo naenda kumalizia tukapewa na Mamelodi. Ushaelewa? Kwa sasa baada ya kuona kwamba si wanatuona sisi kama wadhaifu, sisi tunataka tuwaonyeshe Tanzania sasa hivi tumekuwa kisoka. Yaani zama zile za kuishia robo kuishia wapi tumeshaachana nazo sasa hivi. Tunataka tuishangaze Afrika kwamba siku nyingine wanapotaka kutupa timu watu angalie kwanza mara mbili mbili. Leo hii hapa nakwambia kabisa mzee wa shuka sijui kubahatisha.
Leo tunapokea utabiri hapa.
Simba anashinda goli 3.
3-0 au
Yani kwanza mimi naziona 3. Anashinda 3.
haijalishi tatu ngapi.
Kesho napo tunashinda 3. Ushanielewa? Simba anashinda 3, kuanzia 3 zipo. Kama zitapatikana kazi zingine inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa nini Simba anachukua ushindi? Kwa sababu sasa hivi bado wana majonzi ambao mashabiki walipata ajali pale Vigwaza. Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja, kwa hiyo tunataka kufanya majonzi yayo yawe ya furaha.
Nanikumbusha mbali.
Ushaelewa? Majonzi yale yawe ya furaha kwa mashabiki ambao wamepata na msiba na kwa familia ile pale ambayo imepatiwa na ule msiba. Kwa sababu wamekufa watu wawili, kwa hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huyu mmoja kati ya shuhuda kwenye ajali hiyo hapo. Bwana vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Wewe umetoka Mbeya na umeshuhudia ajali.
Ni kweli sisi tumetoka Mbeya, wale ndugu zetu tulikuwa safari moja.
Kwanza
Kwanza inasikitisha sana, na mimi ninachosema kwanza nianze kumshukuru Mungu, sisi kufika hapa tumefika salama, japo safari yetu haikuwa nzuri, wenzetu wa Simba wamepata matatizo, lakini pamoja na yote, ili turudi Mbeya vizuri, mimi kama mshabiki wa Yanga, lialia Yanga Mbeya hapa naongea, na wataka mechi ya leo Simba washinde, washinde kwa kishindo, ili mashabiki wa Simba ambao tunarudi nao Mbeya, nadhani watatusubiria kesho, hawaondoki, watatusubiria tukicheza mechi ya kesho tunaondoka nao, ili turudi Mbeya kwa kishindo. Hata kama Mbeya kesho tutarudi kwa majozi, kwa sababu wenzetu wamepata hivyo, lakini angalau Simba leo washinde. Yaani wakishinda Simba, naamini safari yetu itakuwa vizuri sana, kwa sababu tutakuwa tumepokea angalau matumaini yatakuwa yamekuja, kwa sababu tuna majozi makubwa sana.
Mmewahi.
Pole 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 bwana, pole bwana.
Poleni, poleni, pole, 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 pole. Pole.
Unajua hivi vitu bwana.
Pole.
Kwanza niseme baba Mungu ujue kila kitu anapanga. Kwa Mungu kitu alichokipanga tusikibeze sana, kwa sababu inawezekana ndo ilikuwa huyu mtu ambaye ametangulia mbele za haki, ilikuwa ni siku yake imefika. Awali ya yote labda tumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea. Hivyo kama tumekuja kwenye furaha, tutafurahi na huzuni pia tunao. Mashabiki wa Yanga, wa Simba, wote nadhani mtu yote aliyosikia ajali hizi ambazo zimetokea amehuzunika. Umeona, lakini hiyo yote ni hali ya mchezo, ni hali ya vitu ambavyo tunavipenda vinapelekea mpaka tunapata umauti na vitu vingine. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinaenda kutokea kwenye michezo kama hivyo, kwa sababu hata tunashuhudiaga hata hapo uwanjani kuna watu wengine wanafia hapo uwanjani, umeona. Yale ni mapenzi ndio inatupelekea tunapata misiba kama hivyo. Labda niwape pole sana watu wa Mbeya kwa tukio ambalo limetokea. Najua ile familia husika pia tuipe pole sana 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 sana, kwa sababu msiba sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Japo mtu alikuwa anaelekea kwenye kitu chake ambacho anakipenda, umetokea msiba kama hivyo, da, tuzunike sote kwa pamoja, tuwatakie kila laheri. Mungu awape nguvu waliofiwa, Mungu awape moyo wa kuweza kuvumilia kila kitu ambacho kimetokea. Awali ya yote na sisi tuombe huku tuendelee kushinda. Unajua Mungu huyu bwana, Mungu alituumba wa Tanzania au wa Afrika kwa design ya tofauti. Sana sana si wa Tanzania alitupendelea. Unajua, yani Mtanzania udongo wake unajua si ulitokea wapi? Udongo mgumu kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana hata Tanzania zikaenda timu mbili. Mataifa yote Tanzania peke yake ndio imeingiza timu mbili. Kwa hiyo mataifa yote inaenda kushuhudia timu za Tanzania zote mbili zinaingia finali. Kwa hiyo awali ya yote natakiwa tushukuru Mungu kwa vitu kama hivi ambavyo vinatokea.
Mtani wako amesema kwamba leo amekuja na anaiombea matokeo mazuri Simba Sports Club ishinde bao 3 dhidi ya National Al Ahly. Wewe neno lako ni lipi kwa mechi yao ya kesho?
Hata mimi nisiwe mchoyo wa fadhila. Sababu mimi nakuaga wa kwanza sana, huyu mwenyewe mzee wa mashuka anaelewa. Nakuaga wa kwanza sana kuitakia Yanga isonge mbele. Umeona kama hivi, kama mwanzo Yanga waliingia finali msimu uliopita, umeona shirikisho, na msimu huu mimi nilikuwa naomba timu zote tujitahidi tuende finali. Mimi naombea tukishinda sisi leo na wao washinde. Hata ikitokea tumefungwa sisi leo, tusiwatakie mabaya wenzetu, kwa sababu ni Tanzania inaenda kutangazwa, umeona? Maana Rais Samia kuweka nguvu kwenye michezo, na maana ni hii yote anataka Tanzania jina liwe kubwa zaidi, kwa sababu michezo naamini inatambulisha kila aina ya kitu kilichopo Tanzania. Kwa hiyo hata sisi leo tukifungwa, tusiombee wenzetu kesho wafungwe, tuwaombee washinde. Umeona? Yani kimfano ikitokea, tuwaombee wenzetu kesho wafanyaje? Washinde. Kwa hiyo na hata kesho wakishinda, Tanzania itabaki pale pale, nembo ya Tanzania bado itaendelea kufanyaje? Bendera ya Tanzania itaendelea kufanyaje? Kupepea. Kwa hiyo tunataka tuingize Simba ingie finali, Yanga ingie finali. Tunaenda kuwa mabingwa pale, tunaenda kuwa top Africa. Tanzania ndo iwe nchi ya kwanza, kila mmoja iwe kwenye kinywa chake mpaka Ulaya. Mtu akizungumza football anakumbuka Tanzania kwamba kuna timu hizo ukigusa hapo umeumia. Kwa hiyo tunataka timu yoyote, tunataka mpaka tushirikishwe kwenye klabu za mbele. Yaani huko kwa wenzetu ambao mpira ndio umezaliwa, tunataka tushirikishwe huko, tuitwe huko tukacheze mpira. Si umeelewa? Wachezaji ambao wanacheza uwanjani waonyeshe kwelikweli namna wanavyocheza ili wafike mbele. Umeona kama ndoto za ndugu yangu Faisali. Faisali mimi rafiki yangu sana, Fetoto. Mshikaji wangu sana, huwa napigaga naye sana story. Yaani yeye akili yake kubwa, ndoto zake kubwa sana kucheza Ulaya. Umeona sasa kama ndoto zake yeye kucheza Ulaya, wajitume kwenye vitu kama hivi. Tunaona Faisali akiwa uwanjani hana masiala, anacheza kweli kweli mpira. Umeona kama wachezaji wa Simba kina Kibu Dennis wana jasho la damu linaonekana. Wachezaji wa ardhi ya Tanzania wengi wanajitoa, watoto wadogo kina Chasambi kina nani.
Wasifie kidogo na Yanga. Yanga ni timu ambayo inapiga blaza.
Umeona? Wote umeona wote. Mimi nazungumzia wachezaji wote wa Kitanzania, wachezaji wote.
Tano hii.
Ndio maana nimeanza Faisali sio Simba, Faisali uko Azam katoka Yanga.
Sifia Yanga kwanza isifie Yanga. Isifie Yanga kwanza. Sema Yanga wanapiga boli. Yaani tuheshimu kidogo.
Unamuona Kibu Dennis labda kwa Yanga namchukua Yanga wanacheza mpira haya, Yanga wanacheza mkubwa auzidi wa Simba.
Nataka isifie Yanga. Sema Yanga watapiga mpira. Sema Yanga inapiga mpira. Tena mkubwa. Au zidi wa Simba brother, Yanga inapiga boli. Yaani Yanga hizi hamsa hamsa hizi.
Okay, all in all all in all, subiri, all in all tunaenda kusema
Unajua, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Unasikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ujue hapa mtabishana sana kuhusiana na swala la mpira. Hapa leo tuko kizalendo zaidi, ambao kwamba ukiangalia kwamba leo tumekuja kuangalia Simba akiibuka na ushindi, ambao kwamba na wana Simba kesho wanakuja kuiangalia Yanga ikiibuka na ushindi. Na ndio maana kwamba kwa nini Yanga wametupa Mamelodi? Kwa sababu watu wanataka wavae nguo za Mamelodi ili zije kuchakaa mle uwanjani ziwe kama ni njano yote, kwa sababu utakapo kesho ukiingia uwanjani utamwona Simba yupi wala Mamelodi yupi wala Yanga yupi. Kwa hiyo wote utaona wako ni rangi moja. Kwa hiyo uwanja kesho unapendeza. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe sijui sifia sijui sifia nini hapa, hayo masuala ya sifia tuje kwenye ligi ndio tuanze kusema sifia Yanga au sifia nani. Kwa hiyo tuje kwenye ligi. Kwenye haya mambo masuala ya kitaifa tuwe kitaifa.
Solidarity.
Forever.
Solidarity.
Forever.
Bwana, shukrani sana na mashabiki Benjamin William Mkapa, tulikuwa tukipiga nao story kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya National Al Ahly. Mimi niseme shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Asante, asante.